Vile ambavyo upo ndani ya nafsi yako ndivyo tutakavyokuona ndani ya mwili wako. Mwili siku zote una display, unaonyesha, unatufafanulia kitu gani kinaendelea ndani yako. Na ndio maana ni muhimu sana unapokutana na watu usiwatafsiri jinsi walivyo kama walivyo. Jifunze pia kusoma nyuma ya mioyo yao kuna nini, kwa sababu kile kinachoendelea ndani ya nyuso zao, kinachoendelea wakati mwingine kinachosukuma hata maneno yao, wakati mwingine ni uchungu uliopo ndani ya mioyo yao. Hata ile furaha aliyokuja nayo, jifunze pia kuielewa imekuwa generated kutokea wapi. Hata ile huzuni aliyokuja nayo, jifunze kuifahamu imetokea wapi. Kwa sababu nikwambie mtu wa Mungu, sio kila furaha ni nzuri. Furaha nyingine imetengenezwa kama pazia la kufunikia uovu ulioko nyuma, hila iliyoko nyuma. Wakati mwingine furaha nyingine ni nzuri, wakati mwingine furaha nyingine ni imeficha baadhi ya mambo. Ni kama tabasamu ambalo limebeba mikakati fulani kwa nyuma yake. Nilichokuwa nataka uelewe, hicho unachokiona nje, mwili unakifanya, kiko generated kutokea kwenye nafsi ya mtu, kwenye fikra zake. Kuna kitu fikra zake kimeamua. Labda niseme hichi kitu kabla sijaendelea. Chochote unachokiona, mazingira yote unayoyaona kwa nje yanaendelea, yalishazalishwa ndani kwako.